Nimeletwa na dereva wetu Mawazo, huyu hapa.
Nafahamu Mawazo. Twende ndani.
Subiri wewe. Sasa mbona msalimiani na nyie hamjaonana muda mrefu? Mawazo,
Habari yako shemeji? Samahani shemeji, mimi alinipigia simu kwamba yupo katika matatizo. Kwa bahati nzuri sikuwa mbali sana, na kwa sababu nipo hapa nchini nikaona niweze kumsaidia.
Asante kwa kumleta mume wangu salama.
ngoja ngoja. Unajua Mawazo, Huyu ni mke wangu wa kwanza, anaitwa Yasinta. Lakini dunia hii it's not fair. Kutokana na changamoto za kukaa miaka mingi bila kupata mtoto. Subiri, nikaoa mke wa pili, sijui unanielewa, anaitwa Chiku. Mswahili Swahili hivi, mwimba taarabu. Nyumbani kwao kwa babake Mzee Kikala, wamejazana kwenye nyumba moja kama timu ya mpira. Wanakula, wanakunywa, wanaenjoy maisha kwa gharama zangu, alafu mtoto mwenyewe sijapata. Sasa wale hawana shukurani, uongo. Wamekuja wameniibia pesa zangu milioni 40. Wanafikiri ni haki kweli? With your common sense, hii ni haki? Subiri, namweleza Mawazo hapa.
Basi twende ndani, hii haifai kwa hadhi yako.
Subiri, ngoja kwanza nimpige simu hapa hapa.